Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein, Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi za Tanzania Bara Mheshimiwa Philip Mangula, Waheshimiwa marais wastaafu, Mheshimiwa Rais mstaafu wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Waheshimiwa mawaziri wakuu wastaafu, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Ndugu Abdulrahman Kinana, Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara Ndugu Rajab Luhwavi, Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar Ndugu Vuai Ali Vuai, wajumbe wa Kamati Kuu na Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa wajumbe wa Mkutano Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Waheshimiwa mwenyekiti na waheshimiwa wajumbe, taarifa yangu hii kwa ukamilifu wake imo ndani ya mikoba yenu. Nitachokifanya mimi hapa ni kufanya muhtasari tu wa yale yaliyomo ndani ya kitabu hicho. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa rehema na neema zake na kwa kutujalia kukutana tena katika mkutano wetu huu adhimu tukiwa wazima na afya njema. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuchukua nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati kwako kwa kukiongoza chama chetu kwa umakini, hekima, busara, umahiri na weledi wa hali ya juu. Aidha, nawashukuru makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara na makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar kwa bidii zao, ushauri na utendaji wao mzuri katika kukiendeleza na kukiimarisha chama chetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nawashukuru na kuwapongeza katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, naibu makatibu wakuu wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara na Zanzibar kwa juhudi zao kubwa za kukiendeleza na kukiimarisha chama chetu, hali ambayo inazidi kuongeza imani kwa wanachama na wananchi wetu, kukijengea heshima kubwa chama chetu katika medani ya siasa nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, nawashukuruni wajumbe wote wa Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi kwa utekelezaji wa majukumu yao katika kukisimamia, kukilinda na kukiendeleza chama chetu kwa mafanikio makubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mara nyingine tena nachukua fursa hii kukupongeza wewe mwenyekiti ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar ambaye pia ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kuzisimamia serikali zetu mbili katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha miaka mitano iliyopita 2010 2015. Pia nawashukuru viongozi wote wa serikali zetu na wananchi wote wa Tanzania kwa ushiriki wao kamilifu ulioleta mafanikio makubwa ya utekelezaji wa ilani yetu ya uchaguzi. Mwisho mwenyekiti, awamu ya saba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar yenye muundo wa umoja wa kitaifa imetekeleza mipango mbalimbali ya maendeleo kwa kuzingatia maagizo na malengo ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2010 2015. Malengo hayo yamewekwa katika sekta ya uchumi, sekta za uzalishaji mali, sekta za miundombinu na huduma za kiuchumi, sekta za uwezeshaji wananchi kiuchumi, sekta za huduma za kijamii pamoja na maeneo mengine ya kipaumbele. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha miaka mitano iliyopita, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imetekeleza majukumu yake kwa mafanikio makubwa. Mafanikio hayo ni pamoja na kuendelea kwa hali ya amani na utulivu hapa nchini, kuongezeka kwa ukusanyaji wa mapato ya ndani kutoka vyanzo mbalimbali kufuatia juhudi zilizofanywa na serikali ya kuziba mianya ya uvujaji wa mapato, kukua na kuimarika kwa utawala bora unaotilia mkazo uwajibikaji ndani ya sekta ya umma na kuimarika kwa mshikamano wa wananchi.